Naomba tu mimi leo nikwambie ukweli Zita. Ukweli ni kwamba mimi ndo niliyechukua ufunguo wako.
Nilipowasaidia panatosha, kwa sababu mimi nilikuja na hii dawa nimpe yeye anywe.
Sam, kwa hiyo wewe ndio unataka kuniua mimi? Mpango gani ndugu yangu? Naomba tu nisaidie tumtafute huyu mtoto kwa sababu yani yule ndo kila kitu kwangu.
Nikusaidie kumtafuta ili apatikane? Hivi unajielewa kweli wewe? Mimi hapa niliwapa ufadhili kwa sababu ya yule mtoto. Sasa kama mmepanga mipango yenu na hila zenu hizo ili yeye aondoke na wewe uondoke, basi ondoka na wewe.
Eh? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nilipowasaidia panatosha, kwa sababu mimi nilikuja na hii dawa nimpe yeye anywe.
Sawa, lakini
Sasa yeye hayupo.
sawa, lakini huyu mtoto tumtafute tu, hamna shida.
Wewe unajielewa kweli? Yaani mimi nikakupe msaada wewe wa kumtafuta yule mtoto? Wewe mwanamke wa ajabu sana wewe.
Ila
Sasa sikia, hapa uondoke.
ndugu yangu. Eh?
Hapa uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Nitaenda wapi? Nitaenda kuhangaika tena kama nilivyokuwa nahangaika.
Wewe si mkubwa, unaweza ukajitafutia. Mimi nilimsaidia yule mtoto, na yule mtoto kama hayupo basi wewe haina haja ya kuwepo hapa.
Naomba unisaidie ndugu.
Msaada huo umestaki.
Mimi nitaenda wapi?
Uondoke, sitaki msaada huo umestaki.
Nakuomba ndugu yangu.
Haya. Nenda.
Nisamehe.
Nenda, sitaki msamaha huo.
Naomba tusaidiane.
Sitaki. Nenda.
Sasa ungenisikiliza basi tusaidiane kumtafuta huyu mtoto ndugu yangu. Nakuomba.
Mimi tena nikusaidie kumtafuta yule mtoto? Mnanihusu nini? Niliwafadhili nikawasaidia kwa ajili ya yule mtoto.
Sasa mimi naenda wapi?
Kwa hiyo zamani mlikuwa mnaishi wapi? Nenda.
Halo. Halo. Vipi mwanangu? Nasikia mwanangu umeoa hujaniambia. Nasikia umeoa ndugu yangu hujaniambia kwa nini? Unafanya vitu kama tumegombana ndugu yangu, nasikia umeoa. Hujaniambia. Da. Acha hizo mwanangu. Vipi hapo? Ngoja nitakupigia. Ah, fresh mwanangu.
Kama sawa baba.
Ah, fresh.
Bana, ni kama nakufananisha hivi eh?
Ndio mimi kama nimeshawahi kuniona.
Lakini sio nakufananisha bana. Ni kweli ni wewe. Unafanyaga mazoezi hapa na washikaji zako hapa ground hapa uwanja wa shule?
Nachezaga sana mpira pale.
Nakumbuka bana, siku ya kwanza niliwaona, nilikuona wewe ukiwa na washikaji zako vile mlikuwa mnapiga tizi. Kwa hiyo na mimi nikawa inspired bana. Kesho yake nilikuja kupiga tizi uwanjani. Lakini kuna kajiwe fulani hivi nilikuwa nako mfukoni. Na nadhani kabisa, yani hisia zangu zinanituma kwamba nilidondosha siku hiyo nafanya mazoezi pale uwanjani. Kwa hiyo sasa wewe na washikaji zako pindi mnafanya mazoezi kwa hizi siku ambazo mimi labda sijaja uwanjani, kwa hizi siku mbili tatu zilizopita, wakati mnafanya mazoezi hamkufanikiwa kuona jiwe lolote hivi? Yani niseme ni kajiwe, maana ni kadogodogo fulani hivi saizi hii hapa. Yani ni keupe fulani hivi ukikacheki hivi kanang'aa. Mle uwanjani labda hamjafanikiwa kuona labda kajiwe kana namna hiyo mle.
Si kwa kweli kila siku tunafanya mazoezi ila hatujaona. Sijajua mimi sijaona, sijajua wenzangu.
Lakini kila siku tunafanya mazoezi. Ila nikitokea leo kwenye mazoezi nitajaribu kuambia wanangu au nitawaambia wanangu, nitawaulizia hicho kijiwe kama wamekiona, nitakufahamisha brother.
Mwanangu, hilo jiwe ni la muhimu sana. Yaani yako nikajua ni kamuhimu kinoma. Yaani ni kamuhimu sana kaka. Na ametangazwa dau nono sana. Yaani donge nono sana kwa mtu yoyote ambaye atafanikiwa kupata kajiwe.
Kama shilingi ngapi?
Ha. Kaka ni pesa nyingi. Ina maana kwamba atakayeweza kupata hilo jiwe atafanikiwa kupata kati ya gari, nyumba na pesa nyingi sana.
Wewe.
Serious, yani ukikipata kwa kajiwe kaka ni maisha.
Mimi nitajaribu kuambia wanangu tunaocheza kila siku ground. Nitajaribu kuambia kama wakikiona basi nitakufahamisha hili jambo.
Okay, sawa. Sasa fanya hivi. Leta simu yako.
Simu yako.
Kaka. Hicho kijiwe ni cha muhimu sana mzee wangu. Namba hii hapa.
Ya, hii ndo namba yako eh?
Wewe basi fanya hivi.
Basi haina shida.
Waambie washikaji, watangazie washikaji pale ground. Katika kucheza mle uwanjani, kama kuna mtu yeyote hata kama ni wewe atakayefanikisha kuliona hilo jiwe, basi kaka ni maisha.
Ya. Kwanza nashukuru sana. Basi hilo limeisha. Mimi nitajaribu kuwaambia wanangu tunachezaga mpira pale kila siku, nitajaribu kuambia hilo swala litakuwa limeisha, na mimi nitalifanyia kazi, nitawaambia.
Mimi nakutegemea ndugu yangu.
Haina shida.
Poa poa. Na kwa hiyo ndio hapa. Karibuni. Shukrani ndugu yangu. Kaka, mbona leo kumepambika hivi?
Jamani, karibuni sana. Pia nimefurahi sana kwa sababu nimekubali kutenga japo muda wenu mchache kwa ajili ya kuja kunisikiliza. Na naamini kila mtu nilimpigia simu na licha ya yote kila mtu amekuja kwa wakati. Hivyo ningependa sana kuwashukuru.
Haina shida, asante.
Mimi naamini msijali kwa sababu kila nilichokipanga nadhani sasa hivi kinaenda kutimia. Kwa kuwa mmefika, nadhani ni wakati wake sahihi kuwaletea hiyo surprise yangu. Naomba japo dakika moja tu nikawaletee surprise niliyoipanga kwa ajili yenu.
Okay, fine. Sisi tunakusubiri.
Umeshafika. Wakati na yenyewe pia ndo vile vile wakati na umeshafika. Naamini sasa wakati wa kuileta surprise mbele yenu umeshatimia. Na ndio maana nimeomba dakika moja niweze kuwaletea surprise. Naamini wote mtafurahi.
Au dadangu amerudi. Ndio nataka kunifanyia surprise ya dadangu.
Tutaongea, lakini subiri surprise utaiona.
Basi ngoja tuisubiri.
Haya, asanteni. Ngoja nikawaletee.
Sisi tupo kaka.
Haya, karibuni sana.
Subiri surprise. Surprise.
Vipi wajomba, mjambo?
Jambo, shikamoo.
Eti naweza nikamfahamu huyu mama?
Wewe tunamuonaga tu hapa.
Anapitaga tu.
Anapitaga tu, lakini sasa hivi da simuone muda sana.
Hujamuona kupita.
Mara mwisho lini kumuona kupita?
Mimi sijajua.
Mimi ninavyokumbuka ilikuwa Jumapili, kama sio Jumapili, Jumamosi.
Ah, asanteni wajomba.
Ah, sawa.
Bana bojambo.
Jambo anko, naomba hela kwa sababu leo sijala hata kidogo.
Yaani nyinyi watoto wa siku hizi. Shikamoo tena tuwe tunaigaramikia kweli? Bwana nenda, sina pesa.
Nadhani sasa umefika wakati wa kumuona mtu ambaye leo hii nataka kumuintroduce kwenu. Huyu anaitwa Bahati. Nadhani kila mtu anamfahamu. Na surprise yangu ya leo nahitaji kumvesha Bahati pete mbele yenu wote. Naamini nilitamani sana siku zote kushare furaha yangu na nyie, kwa sababu nyie ndio watu wangu wa karibu. Hakuna mtu mwingine yoyote ama hakuna watu wengine wowote ambao wako karibu na mimi zaidi ya nyie. Nyie ni zaidi ya ndugu zangu, nyie ni zaidi ya marafiki zangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji leo hii nimveshe mchumba wangu pete mbele ya nyie.
Hongereni sana jamani.
Hongereni sana jamani.
Mimi naamini Bahati anaenda kuwa mwanamke wangu bora, anaenda kuwa mke bora kwangu mimi, na pia anaenda kuwa mama bora wa watoto wangu hapo baadaye. Nafikiri Bahati, naamini sijakosea kuchagua wewe.
Hujakosea kabisa. Na leo nimefurahi sana kwa sababu hii siku nilikuwa naisubiri sana kwa hamu.
Na nashukuru sana kwa sababu nilikuahidi na nilikwambia kwamba nitafanya hili jambo japo ni dogo, lakini nitalichukulia kwa ukubwa. Na ndio maana nimeamua kualika baadhi ya ndugu zangu, baadhi ya marafiki zangu, ili mradi tuweze kushare pamoja furaha yangu mimi.
Asante sana Mautanga. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Bahati. Wewe ndo mwanamke pekee na ndo mwanamke wa ndoto zangu. Nahitaji kuwa na wewe leo mpaka hapo kesho ahera. Sitamani uje utoke kando yangu hata mara moja, kwa sababu wewe ndo mwanga wangu unayemulika nikiwa kwenye kiza wakati wote. Na wewe ndo mtu pekee ambaye unafanya sasa najiona kuwa ni mwanaume ambaye nimetimia. Hakuna mtu mwingine yote zaidi yako. Hivyo ningependa nikwambie kuwa nakupenda sana.
Asante. Nakupenda pia. Na mimi Mungu atazipokea dua zetu.
Amina.
Kwa sababu ulikuwa ndio mpango wetu. Naamini kila kitu kinaenda sawa.
Basi mimi nashukuru kwa hilo. Jamani, asanteni sana kwa ujio wenu na asanteni sana kwa kutenga muda wenu, kutupa muda wenu, kutusikiliza, kuangalia kile ambacho mimi nimewaandalia. Leo hii nimeshawatambulisha Bahati ni mchumba wangu. Kwa hiyo nyumbani kwangu mimi ndio nyumbani kwenu nyie. Wakati wowote karibuni. Na mimi naamini kabisa hapo sasa hivi ni mama yangu, pale Shifa ni rafiki yangu, na hapa pia ni ndugu yangu. Naomba msituchoke. Kama kutakuwa na tatizo lolote, tutashindwa kuelewana baina yangu mimi na mwenzangu, akikimbilia kokote kati yenu nyie, naombeni mumsikilize, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Naamini kila binadamu ana madhaifu yake. Kwa hiyo inawezekana nikamkwaza kwa namna moja ama nyingine mpenzi wangu, basi naombeni msikilizeni. Kama kuna cha kulitatua, basi tukae wote pamoja chini tuweze kutatua.
Jamani, hongereni sana, mmevuka hatua kubwa. Na kikubwa tunachokiomba, mpendane sana, mshirikiane, mshikamane kwa kila jambo.
Asante.
Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wenu, maana mmeacha kazi zenu zote na mmetukimbilia. Niseme tu asanteni sana na karibuni, msiendelee kuchoka kufika hapa.
Bahati mwanangu. Yaani wewe ni mdogo wangu, ni mwanangu. Sasa ushaingia kwenye familia yangu. Mwanaume ni kama mtoto, heshima inahitajika. Mimi nawatakia kila la heri, mtuletee wajukuu. Mimi nataka wajukuu, si unanielewa? Wewe! Mimi nataka wajukuu, shoga yangu. Nyumba siku zote yenye baraka iko inakuwa na watoto. Upo hapo shoga yangu. Na mwanangu Mautanga.
Naam.
Yaani mvumiliane kwa kila hali. Iwe joto wa kwako, iwe mvua ya kwako. Si unanielewa mwanangu? Yaani mimi nione kama mama yako, mama Mautanga, na ninakaribisha sana nyumbani.
Asante sana.
Milango yangu iko wazi muda wote, iwe usiku iwe mchana. Karibuni sana.
Mimi ni toe shukrani zangu, lakini pia niwape hongera sana. Mautanga ndugu yangu, umepata mke, umepata mwanamke sahihi kwa maisha yako. Yeah, utafika mbali.
Nashukuru sana.
Jamani, mimi naomba niwaache sababu nina mgeni hapo nyumbani, kwa hiyo naomba nifike nyumbani mara moja.
Sam, mimi niliamini kabisa hili jambo tumelianza kwa pamoja na niliamini kabisa tunaweza tukalimaliza tukiwa pamoja. Sasa sio kwa nini nataka kunikimbia mapema hivi.
Sasa mwanangu, nakimbilia wapi baba?
Hamna mama, kama nilivyosema kwamba na mgeni nimemwacha nyumbani, kwa hiyo nataka nimwahi kidogo. Naam. Mautanga ndugu yangu.
Naam, naam.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana sana.
Shemeji, hongera.
Naomba ukapumzike.
Ila si yenyewe pia sio mtaji. Tunatakiwa tuwaache ili mpate muda wa kuspend.
Alafu unajua mimi nilikuwa sijui kama wewe ni fundi.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui.
Ni fundi mzuri sana.
Na mimi sasa hivi utakuwa unanidizainia nguo zangu. Na sasa hivi nataka unishonee suti.
Taka suti?
Eh.
Takushonea hata usijali.
Hakuna usichokijua na maana wewe.
Sasa fundi anashindwa.
Karibu. Kuja kwanza nakuja. Karibu bwana.
Ndio ndugu yangu.
Da, fresh za siku.
Safi.
Huyu shemeji yenu.
Naona ameamua kuchagua mjasiriamali.
Unajua ndugu yangu, maisha sasa hivi ni magumu sana. Kwa hiyo lazima tupate nafasi ya kuwa na watu ambao tunaweza tukasaidiana nao. Mimi nikipambania huku, yeye anapambania huku, ili mradi chochote kitu tukipate.
Sawa sawa. Shemeji, kuna msaada wa kunywa kidogo. Vipi maendeleo?
Kama unavyotuona hivi, tunapambania mdogo mdogo. Na vipi ile jambo letu tumefikia hapo?
Lile jambo letu tumepambana kadiri ya uwezo wetu, tumechemka, tumezunguka kote.
Kwa hiyo unaniambia ile jambo mmeshindwa.
Tumehangaika kadiri ya uwezo wetu, lile jambo lako limekuwa zito, na leo tumeamua bora turudishe picha.